Kibiti,
Ndio, karibu sana.
nimekuja kuungana na mheshimiwa hapa mkuu wa wilaya ya Mafia kutembelea habari za hapa,
Ndio, karibu sana.
Karibu mheshimiwa, ukae hapo.
Ndio, mkuu.
habari za mjini.
Salama mkuu, karibu.
Ngoja akae kwanza hapo.
Sawa.
Mnaendeleaje hapa?
Tunaendelea vizuri kabisa.
Saini kitabu.
Tuelezee Marine Park hapa.
Sawa.
Marine Park tuambie.
Sisi Marine Parks na Reserve
Mzee.
ndio sisi tunaangalia ikolojia nzima ya bahari na kufanya mabanda yote haya yawepo hapa, kwa sababu kabla tunapofika Mafia tulikuwa hatuna chochote tunafanya kwenye utalii na mapato yalikuwa chini sana.
Sawa.
Siku hizo tulikuwa tunakusanya milioni kama 50 kwa mwaka, leo tunaweza kufika bilioni.
Sawa sawa.
Sasa bahari tuliikuta ikolojia yake chini iko vibaya sana, kwa hiyo tulijaribu kutunza kilichokuwepo, tukatengeneza kilichoharibika, hatimaye ndio tuna hii Mafia tunaiona leo.
Ule moto imenani imekata imeazima za ule nani ule wa TFS.
Tunaweza kuvutia wawekezaji, tunaweza kuvutia watalii. Sasa ni kweli tumefanya hayo yote, tumepata product nyingi ambazo zimetoka kwenye conservation, kwa sababu sisi tunahifadhi, lakini product tunazozipata kutoka kwenye uhifadhi inabidi zipate walaji. Shida ambayo tunayo ni kwenda kwenye walaji. Mafia jiografia yake ngumu sana, namna ya kufikika kuna shida nyingi, usafiri kwa ndege gharama sana, kwa meli inachukua masaa mengi, ratiba ya meli ngumu, sio kila siku, barabara ya Bungu Nyamisati ni tatizo kwetu, japo iko Kibiti, lakini yenyewe na play big role kwetu. Kwa hiyo tungependa sana kupata wawekezaji wa namna hiyo watakaokuja kusupport kwenye eneo hilo la kufungua. Huku ndani kwa kiwango kikubwa tumefanya. Wenye uwezo wanaruka kutoka nchi mbali sana wanakuja kuona hivi vitu, lakini ukweli destination ya Mafia iko ghali sana kuja. Sasa tunaangalia tunawezaje kupunguza destination hii ikawa affordable, ndio swali ambalo tunajiuliza sasa. Kwa hiyo kumbe tutafly serikali pamoja na wadau wake tukaangalia namna nzuri ya kufungua, kama kuna uwekezaji wanaweza kupokea usafiri wa uhakika kati ya Nyamisati na Mafia, ingekuwa nzuri sana, kwa sababu ndio ingetusaidia kufungua. Lakini hatuishii hapo. Hivi leo nina ushuhuda kwamba watu wanaanza kupanda meli hapa wakafika Nyamisati, halafu mvua ikawa imenyesha sana, hawawezi kwenda Bungu, wanajikuta wanalala tena njiani. Kwa hiyo kumbe kwangu ingekuwa ni busara sana kujenga lami ya Bungu Nyamisati hata kabla labda sijajenga bweni, kwa sababu watu kwanza wafike hapa, huku ndani tungejua ya huku. Sisi kwa kiwango kikubwa kwenye corporate goals na objectives za Marine Parks tumejitahidi sana kufanya kujaribu kuboresha hayo maisha na kuweka kutengeneza hizo byproducts ambazo za conservation ambazo zipo tayari sasa. Sasa shida tu ni wale walaji, namna ya kufika hapa. Tunapunguza idadi kubwa ya wageni kufika Mafia kwa sababu ya logistics na jiografia yake. Kwa kifupi sana, kwa sisi tunafanya vitu kwa kiwango hicho, na ambapo tunafikiri ni tatizo kwetu ndio hilo. Kati ya watu wanaonisikiliza hapa au kwenye vyombo vya habari wakiweza kuja kufanya uwekezaji Mafia kwenye maeneo ambayo nimesema, ingekuwa kitu bora sana, kwa sababu kweli ni changamoto kubwa sana ya usafiri kuja hapa, na hatuna ndege zile. Unajua ndege tunazozipata Mafia ni za kitalii, gharama yake ni ya kitalii ambayo wananchi wa kawaida hawawezi afford.
Nakushukuru sana.
Lakini pia tuliwahi kuwa na ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba wangeangalia katika zile Bombardier whatever ndege moja ije ile ya nauli za kiraia raia hivi, wangetufaa sana. Bado tunasubiri ile ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mpaka leo.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Lakini kuna nani moja, maonesho haya ya tamasha la utalii katika kisiwa hiki cha Mafia ni ya pili. Nashukuru kwamba wadau wameendelea kujitokeza kwa wingi na elimu imeendelea kutolewa kwa wingi kuhusu utalii Mafia. Lakini kilio bado kiko vile vile tu kwa kuhusu, ukiongea na wawekezaji wengi bado wana changamoto zao ambazo pia tumeshazichukua. Changamoto kubwa ambayo mimi nimeichukua, ambayo nimeisikia pia kwa wawekezaji, wanalia na Marine Park.
Marine Park ni bei kubwa, ni dola 23.6, lakini ukienda Zanzibar kule ni wanalipa dola 44 kwa miezi mitatu. Ndio maana sasa imekuwa kama kivutio cha wengi kwenda Zanzibar watalii. Sasa walichokuwa naomba pia kwamba waweze kuangaliwa hiyo, ikiwezekana wenzetu kule basi wakija hapo walipie kwa hiyo insurance. Kingine ambacho wanasema kwamba hata akija mtalii akija akishuka pale airport, wanasema kwamba akija kupata hata dina tu, yani kufika tu huku kwenye eneo hili la Marine lazima atoze hiyo dola 23.6, hata kama anakula chakula cha dola 10. Sasa naona kwamba ni afadhali waende, hiyo pia tumeshalipokea. Sasa kingine ambacho wanalia zaidi ni runway. Runway hii ya 1500 bado ni ndogo, kwamba hapa pia kuna divers kutoka South Africa wako wengi ambao walikuwa wanachoomba kwamba waje kutua moja kwa moja Mafia, sio Dar es Salaam afu wapande nani ndege tena kuja hapa. Sasa kutua hapa moja kwa moja ni kuongeza runway. Runway ikiwa kubwa ya kuweza kuruhusu ndege kubwa ziweze kutua hapa. Hiyo ni hicho cha pili. Cha tatu pia wanacholia wawekezaji ni miundombinu ya meli, kwamba barabara ile ya Bungu Nyamisati ipigwe rami ambayo tayari iko kwenye mpango wa serikali na yenyewe pia inaendelea. Alafu pale bandari ile pale kuwe na chombo reliable ambacho kitafanya kazi muda wote. Maana yake kwamba mtalii akifika pale apande chomboni kuja hapa. Yaani kama ilivyo Zanzibar vile zile boti za Zanzibar. Kwa hiyo hayo ndio malio ya wawekezaji ambayo pia tumeshapokea sisi kama serikali.